As leaders continue realigning their 2027 political agenda, the now famed Wamunyoro Rigathi Gachagua's led faction is seemingly adjusting the knob upwards. Streaming in one by one into the Wamunyoro's residence in Nyeri County, Martha Karua, Stephen Kalonzo, Eugene Wamalwa, Fred Matiang'i, Justin Muturi, among other leaders, all with one goal, pronouncing their stand to make President William Ruto a one-term president.
Ile kazi iko mbele yetu ni ngumu na ni muhimu ya kuondoa shida kwa Wakenya.
Ukabila unatusaidia nini? Sisi sote tuko na shida. Basi tunatafuta namna ya kutafuta suluhisho so that our country can be managed better. Na tuko tayari kufanya hiyo kazi.
For us to end corruption and looting of our resources, Ruto must. Tuna sababu, hatuna sababu?
Condemning his former boss for what he termed as attempts to disunite the mountain, Gachagua has reaffirmed his readiness to rally behind one candidate to send Ruto home.
Niambie wale wote walisaliti jamii yetu, wale viongozi wote wanafuata Ruto, wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani, mtatangulia.
Wakati huo ulikuwa unakaa hapa kila siku. Kwanza ulikuwa umeanza kuongea hata Kikuyu. Sasa leo watu wengine wakiungana na Wakikuyu inakuwa ni ukabila. Stop it, my friend.
The principals further took a swipe at President William Ruto's allies, who are hitting at former President Uhuru Kenyatta for urging the youth to actively engage in politics, warning that he should be accorded respect.
You did enough damage to Uhuru Kenyatta. You misled all of us. We humiliated our son. We embarrassed our son. We cannot sit back and see you use your prestige kumkosea heshima Rais Uhuru Kenyatta.
Farouk Kibet, we are calling you out. Tunataka ujaribu ulete huu mjadala kusema Uhuru Kenyatta atanyimwa haki yake ya kikatiba. Bring it on.
Extrajudicial killings also took center stage, with all fingers being pointed at President William Ruto for failing to keep his promise of ending the killings that has left tens of youth dead.
Mumesikia JB Muturi na amesema simu moja kutoka kwa Ruto kijana yake akaokolewa. Vijana wengi wenu hapa Nairobi, kila pahali waliuawa. Mwenye abductions basi ni nani? Tuna sababu ya kumtoa, hatuna sababu?
We want to ask you, ni Gen Z wangapi ambao wamekompensetiwa?
The meeting at Gachagua's home is what the opposition now says is the beginning of a serious campaign trail to end the Kenya Kwanza reign that they say has been marred by corruption. Sammy Adika, K24, Nairobi.